Soma tena hapo.
Bali kama yeye alivyowaita
Bali kama yeye aliyewaita.
alivyo mtakatifu,
Unaona Mungu alivyo na upendo. Bali kama yeye alivyowaita, aliyekuita anasema alivyo mtakatifu, alafu ni nanyi iweni watakatifu katika mwenendo wenu wote.
mtakatifu, ninyi nanyi iweni watakatifu katika mwenendo wenu wote. Amina.
Hii ndio maana ya kuliishi neno la Mungu. Bali yeye aliyewaita. Wewe hujajiita, ila Yesu amekuita. Hebu muulize Mungu, kwani mimi nilikupa nini mpaka ukaniita mimi mteule, mteule wako? Nyinyi hamjapita mitaloni, umeona kuna watu wamelala mtaloni, umeona bado wanalewa. Wamelewa pombe. Na wengine ndugu zenu mnaonaga wameharibika. Unajiuliza, bwana mimi ni pema namna gani ametaka? Sio kwamba umetenda mema, ni neema ya Bwana. Na mkine amekutanguliza wewe ukaokoe na wale wanaolala barabarani mitaloni. Mteule aliyemuita Mungu anasi wawe na mwenendo wa neno lake kama yeye alivyoita alivyo mtakatifu. Nanyi iweni watakatifu kama. Maana ukikosa tabia ya utakatifu ndani yako, unajua umfananii Mungu wala umpendezi Mungu. Unajua kabisa uliishi neno la Mungu. Unajua tunapokuwa tunafundisha neno la Mungu, neno la Mungu huwa linatakasa. Unasikia? Yaani damu ya Yesu na neno la Yesu vyote vinafanya pamoja kutakasa. Soma Biblia utaona kuna andiko fulani nasema hivi, Yohana 17:17 asema watakase kwa ile kweli, na ile kweli ndio neno lako. Unaweza kuchunga neno linatakasaje? Neno huwa linatakasa kwa namna hii. Wakati mtu anajua kabisa matendo yake ni maovu mbele za Bwana, alafu ghafla neno linakuja mwambie acha hivi, ujue kwamba neno limetumwa lije kwako, linakutakasa utoke kwenye fikra mbovu. Na unapolitii neno Mungu na kuacha ile fikra mbovu, maana unatakaswa kupitia hilo neno. Hawa watu wamenielewa ninachozungumzia? Wanaelewa ninachozungumzia? Kwa hiyo neno huwa linatakasa. Kabla haja kuponya linaanza kwanza kukutakasa. Baadaye linaanza kukutengenezea imani. Baadaye linaotesha imani. Baadaye likikuona imani ndio sasa linakuja sasa na nguvu yake ndani yako. Lakini kwanza inaanza kukutakasa. Inakuseti